Kama si Black Market, Mwalimu Recho, Sailors bado ingekuwa na Shalkido bado angekuwa amesimama na sisi. I felt very bad in 2020 nikiona depression ikihit vijana. Vijana walianza kukunywa, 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 ni kama watu wanataka kukufa. Juu lifestyle imebadilika sana. Kwanza venye corona ilikuja, walikuwa wamezoea ku earn from very heavily from gigs, alafu ikakuja ikakatika all of a sudden. Hiyo ilikuwa very bad. Then ikaongezwa na Mwalimu Recho kuwaibia channel yao. Alafu pia Black Market wakawanyang'anya channel ya pili yenye walibuild. Pia contract ya Black Market ilikuwa mbaya sana juu every year wanapata deni ya Black Market ya 10 songs per year. That's why Sailors haikuwahi rudi juu ile contract yenye walisign in 2020 wakati corona ilikuja, hiyo ndio imewachoke hadi saa hii, na ndio imewachoke hadi hawezi toa hadi ngoma zao. That's why talent imeibiwa.
We watu wangu, left, right and center ni blame game. Hey. Mara Obinna kamtoa kafara, mara Eric Omondi kamtoa kafara, mara sijui nimesikia ule mtu wa beans, mtu wa beans hata sijui ni nani. Nakuambia left, right and center ni blame game. Saizi tunasikia Mwalimu Recho hapa anatajwa tajwa. Huyu madam alikuwa, she is the manager of the Black Market Label. So hii ilikuwa ni like ni label, ni like tuseme ni kampuni yenye huwa ina sign in wanamuziki. Kama mimi ni mwanamuziki, ama sasa kama mimi venye niko na hii channel yangu, okay, wale watu tukisign in na wao, mi nitakuwa naachilia kazi, nao wana manage kila kitu, alafu wao wananilipa, okay. Alafu sasa kwa ile contract, maybe kwa watu wenye hawajui, na guys, acheni niwaambie, information ni kitu ya muhimu sana, and I don't think hawa vijana wangekuwa na shida kama wao ndio wangekuwa wanajimanejia zile nini, zile nyimbo. But guys, that time hakukuwa na information nzuri about the YouTube and whatever. This musician walikuwa wanauza nyimbo zao pesa kidogo. Like guys, I remember nilimsikizanga this lady mwenye anaitwa Shiru wa GP akisema kuwa venye aliuza wimbo yake 400,000, ile ya Agiginyani. Kugiginyana tu agiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya. Saa hizi until now Shiru wa GP labda aende aperform hiyo wimbo, lakini hakuna pesa zenye anapatanga kwa hiyo wimbo kwa YouTube. Hiyo wimbo yake kuna watu wenye waliinunua na wakakaa chini wakasign contract about that song. Alafu sasa unajua watu wakichukua wimbo yako, msign contract wakulipe, hiyo inakuanga sasa umewauzia, you don't own it anymore, okay? You don't own it. Sasa hivyo ndivyo ukua. Like unajua sasa kama kitu ni yako, like saa hizi for example, unaona nyimbo zote tuseme kama za Shiru wa GP zenye ziko kwa channel yake, unajua watu tu hukaa wanaenda wanasikiza. Mtu akitaka kunini, ukiweka nyimbo hapa YouTube unapata ile wimbo tu inaenda zinaenda zikirudi, zinaenda hii inaenda hii ingine, kama ametengeneza ile playlist, inaenda hii inatoka hiyo inaenda ingine ya Shiru wa GP hivyo. Hizo nyimbo at the end of the day zitamlipa pesa, okay? Lakini sasa ukishauza wimbo yako haitakuwa kwa channel yako. Hata kama kuna channel maybe mtakuwa mmecreate, lakini we hutakuwa na any access to that channel, na pesa zenye zitakuwa zinatoka kwa ile channel zitakuwa zinaenda kwa bank ya mtu mwenye amekusign in, okay? So hivyo ndivyo kunaendanga. So our this Cyrus gang walikuwa signed in na hii kampuni or the label yenye inajiita Black Market, okay? Na venye walikuwa nao kukapata sasa kampuni ingine wakiwa tu na wale, kukakuwa na kampuni ingine pia ila ilitaka kuwa sign in, okay? Lakini sasa ile kampuni wakakuwa sasa wamempelekea this woman Recho habari kuwa wanataka pia wakuwe in, okay? Hata kama nyimbo si the same, but si the same zenye watakuwa wanachukua, but watakuwa na nini, kuna nini yenye watakuwa, kuna nini yenye streams, maybe watakuwa wanaenda wana stream zile streams na wimbo mpya, alafu wakishafanya hivyo wao wanapata pesa, alafu wanalipa hawa wenye sasa the Cyrus sasa gang, the group yenyewe sasa Wanawalipa. So huyu mwanamke alikaa chini kufikiria, cause unajua hii mambo ya kusign contract si rahisi. Sometimes you have to sit down na ufikirie tena. So huyu mama alienda kufikiria, lakini akifikiria this label yenye sasa ilikuja ilienda nyuma ya tent, wakamuita Peter. Peter, this is this guy mwenye anaitwa Miracle Baby, bwana ya Carol Katrue. Wakamuita na wakamwambia kuwa wao wangetaka wa sign in na yeye, na wakisign in na yeye watakuwa wanamlipa. So wakamwambia ule madamu hata mwenye amewaajiri anapata pesa mzuri sana, eh? Lakini ye mwenyewe anawalipa pesa kidogo, bado mko na shida. So wakampromise Miracle Baby, wakamwambia mkikubali sisi with no time tutakuwa mmenunua nyumba, mtakuwa mna magari mnaendesha, tutakuwa tunawafanyia shopping, yani mtakuwa na life nzuri, so mkubali. So hawa watu hawakuwa wanajua mambo ya YouTube and whatever. So now wakakubali, okay, wakaenda wakasign in ile contract. Na let me tell you guys, some contracts zinakuanga ni kama mashetani, ama some contracts zinakuanga ni kama utumwa, eh? Unaweza enda usign contract, my friend, ujitume milele. And let me tell you, hizi kampuni au watu wanakuanga wajinga sana. Hawa watu nakuambia utakesi nao, utasweat makende, cause let me tell you, hawa watu wako na pesa. Ukiona mtu mwenye anakuja kukusign in tayari ako na pesa, eh? Biashara yake ameiweka vizuri sana, ako na pesa. Ukiona mtu anakuja kusign in ni mwimbaji, ni mpya, nyimbo zake zimehit, anataka ako na pesa tayari. So in case of anything ubreak ile contract yenye mmesign na yeye, my friend, akwambia utasweat mpaka sijui sijui. Okay, so Miracle Baby alienda sasa akasign contract na ile kampuni ingine. So ikakuwa like hawa hata hawezi release wimbo hata moja. Wakirelease tu wimbo hivi, kampuni na hiyo nini naichukua. Alafu unajua hao watu ni washenzi, wanaiclaim na wanaenda kotini, mresign na wao. Okay, so hata nyimbo zenye zingewalipa ziwapatie pesa mingi kama wazimu, unapata kwao wanapata tu pesa kidogo. Like sasa ile wimbo yenye kuna ile wa Mrabezo wa Mnyonyezi, hiyo wimbo ilikuwa na a lot of views, okay? Lakini ukipata tuseme ile kampuni kama wamepata 1 million pesa zenye wamepata maybe kwa hiyo wimbo kutoka kwa YouTube, na si YouTube tu peke yake, cause zile nyimbo hawa watu wakienda wa perform kwa clubs and whatever, wamesign contract, hawa ndio wanawatafutia kazi, okay? Simu zinapigwa cause wanapeana number through the office, through the label. Namba ni ya label, eh? Watu wanawabook, ile pesa zote wanapata wao ndio wanapata, alafu sasa wanalipa hao kitu kidogo, okay? Sasa ndio nilikuwa nawaambia, okay, sasa this guy Miracle Baby wakitoa tu wimbo, the label inauchukua, okay? So ikafika mahali pia wakachanuka. Sasa hapo ndio waimbaji walianza kuchanuka, wakaona kumbe tunabebewa ujinga. Wakaambiwa kumbe hata YouTube channel ni kitu pia sisi, wewe mwenyewe unaweza jimanejia, si lazima mtu akumanejie. Alafu hii ni kitu yenye unakaa chini una create, unakuwa una post, alafu pesa zinaenda direct to the bank, okay? So venye walisikia hivyo wakashikwa na wazimu, eh? Saizi wameshikwa na wazimu, wamekataa kwenda kuperform, wameshikwa na wazimu, nyimbo hata hawachilii, stress zimewagonga. Ndio hapo nini, watu kama Miracle Baby, unaona mtu kama Miracle Baby hata alikuwa mgonjwa karibu akufe. Guys, mtu kama Miracle Baby, acheni tu tuongeange ukweli, ni Mungu tu alimpatia last chance. Mungu mmoja Miracle Baby alipewa last chance, and I know pia nyinyi mnajua hivyo. Mungu tu alimhurumia. Okay, watu wengi wa Kenya wengi walikuwa very ready to type rest in peace. You remember Miracle Baby alikaa kama miezi 3 hospitali akiwa mgonjwa. So hao watu wakakuwa na stress, wakakuwa na depression, okay? Wakasahau mambo ya nyimbo. Hata mtu mwenye siku hizi tulikuwa tunaona tu akiachilia moja moja, lakini wameshikana na bibi yake Carol Katrue ni Miracle Baby, lakini hao wengine wote walienda tu hivyo, wakiwemo this boy mwenye anaitwa Shalkido. Saizi unaona after depression, stress and whatever, watu wenye wangekuwa na pesa, let me tell you, kama kuna watu wenye wangekuwa na pesa hii Kenya ni that Sailors Gang. Kama wangejimanage, wangekuwa wao ndio wanajimanage hivyo.
Na kuambia au watu wangekuwa na maprado na magari mazuri mazuri hapa nchini Kenya. Okay? Lakini sasa pesa yao yote ilikuwa inaenda to that label. So guys, sometimes hata ukienda kusign contract, my friend, fikiria. Unaweza kuwa mtumwa, unaweza kuwa tunaitanga aje, gobo, slave. You can be a slave of someone. Ha? Kazi yenye umekaa, umefanya, umechoka, umekuwa na stress, alafu ukuwe slave wa mtu. Be careful when you are going to sign those contract. Mungu atawasaidia mtasign ma contract, lakini be careful. Unaweza enda kusign contract ikufunge milele. So mi sitaongea mengi. May this boy rest in peace. Mungu apatie mwenye kukufa hana shida. That guy hana shida. Yeye ako sawa mahali yako. Lakini wenye wako na shida ni akina nani? Ni wenye wamebaki. May God comfort the family. May Shalkido rest in peace. Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.